Anapozungumzwa Said Muhammad, anapozungumzwa Sharif Said Muhammad Al Beidh, hatutanii. Haya yanayosemwa si utani, na ndiyo maana tunawashukuru sana ndugu zetu wa Riyadh ambao wao ndio msingi, ndio asli ya Said Muhammad kuja hapa, na sisi sote tukapata haya mafuta uzuri kutokea hapa. Tumswalie Bwana Mtume. Tunawashukuru sana kina Sheikh Saleh, kina Sheikh Idrisa, kina Sheikh Ali kwa ukarimu wao. Leo hii nataka nikwambieni ndugu zangu, Mwanza inajulikana dunia nzima. Sijui kama hilo mnalijua. Wanasema Waswahili, ukiwa karibu na waridi na wewe utafanyaje? Kwa kuwa watu wa Mwanza tumekuwa karibu na Said Muhammad Al Beidh, tunanukia. Hadhara ya miaka 100 iliyokuwepo leo, jinsi mzee wetu alivyo na moyo mkunjufu, ametutaja katika kila eneo. Tumswalie Mtume. Mpaka amefika mahala kumwambia Rais Tanzania asabika Sheikh Ali Hassan Mwinyi kwamba Mwanza kuna matawi yangu na anafanya kazi, jicho lako liangalie. Jamani, anatupenda hatupendi? Alikuwepo mufti wa Maka amemwambia Mwanza. Mufti wa Pakistani kaambiwa Mwanza. Kina Mansab kutoka Yaman huko wameambiwa Mwanza. Sasa mtu wa aina hii ametufikia sisi, tumdharau? Ndugu zangu, tumdharau? Kwa hiyo sisi kuwa nao ndugu zetu hatufikii hata robo ya yale ambayo Said Muhammad anatufanyia. Kwa wale ambao tunaokwenda Mambrui ni mashahidi. Mzee kwa umri wake anatoka Mambrui ni kilomita 100 zinafika 300 kutoka Mambrui kuja Mombasa 120. Anakuja kutusubiri, kutupokea. Hebu fikiria. Na mkifika pale dhamana yote juu yake. Na akiwakutani mnakunywa chai, mmesema jamani usiku kucha tukanywe chai mahala, anagombana na Faris. Faris, kwa nini umepeleka wageni wangu hoteli? Tumswalie Mtume. Atupende kiasi gani? Kwa hiyo sisi tunaishukuru Riyadh kwa kutuletea nuru hii na kutufanya tuwe karibu na nuru hii, na tuahidi tu mbele ya ustadhi hapa Said Muhammad, tutaendelea kuiheshimu Riyadh, tutaendelea kuienzi Riyadh, tutaendelea kuwa karibu na Riyadh ili tuweze kupata nuru zaidi za Al-Habib. Ndugu zangu, tuwe watulivu ili tumsikilize Said. Na tunaposema ni mwanachuoni, ni mcha Mungu, usifikiri kama tunapamba tu. Shekhe wetu Sheikh Alfan Kiumbe, Mungu amrehemu, alipata kusema vitu vitatu havitaki kampeni. Vitu vitatu havitaki. Jambo la kwanza elimu, pili ucha Mungu, tatu mali. Kwa sababu yote haya yanahitaji hakika. Utajifanya una ilmu, iko siku itatakiwa ilmu itoke. Sasa pepa kutakiwa ilmu itoke, unarudi nyuma. Utajifanya mcha Mungu, tunataka dua, Mungu atujibu sasa hivi, unarudi nyuma. Utajifanya una mali, umeugua tu kwa shilingi 200,000 huwezi kujitibisha, mtihani. Kwa Sheikh Alfani akasema vitu vitatu havihitaji nini? Kampeni. Sasa mawahabi wafahamu kwamba tunapomsifu Said Muhammad Al Beidh hatuna maana kwamba labda tunafanya kampeni, ni hakika. Muda hautoshi na kazi yangu ni kumkaribisha. Ningekuelezeni muelewe kwamba mbele yenu yuko mtu gani. Ndio maana sisi hukasirika sana. Utaona Sheikh Sungusungu kasimama, mimi nimesimama. Kwa sababu gani? Kuhakikisha kwamba tusiingize jambo litakalomtoa mzee wetu kwenye hadhara.
Naomba sasa tusilale, tukae imara. Kama sisi watu wa Mwanza tunaweza kuonyesha dharau mbele ya Said, tunapoteza muda wetu. Watu wa Tanga, watu wa Dodoma, watu wa Masangi sijui kule, watu wa Kigoma. Hivi mimi nina kesi kubwa kwa watu wa Kigoma kwa mwaka jana kushauriana na shekhe wa mkoa, na akanambia mzee, kwa sababu ya uchaguzi asije. Na kesi kila ninavyojibu nazaumiwa na watu zaidi ya 100. Hivi hapa natumia lugha yangu ile ya kugaragara, sijui kama naeleweka. Kiswahili cha Kigoma, Sheikh Sungusungu utamtafsiria Abu Alama. Na garagara kwenye miguu ya bwana hapa, akubali mwaka huu Shawwal aende Kigoma ili nikavue ile dhima. Watu wanavyompenda huyu bwana. Kwa hiyo nakuombeni watu wa Mwanza, tufahamu heshima ya Said Muhammad na tuwe watulivu tunapomsikiliza. Na unapomsikiliza Said Muhammad, Sheikh Taufiki Ibrahim Malilo wa Kigoma alipata kusema, ukitaka usitake mbele ya Said Muhammad utakuwa mwanafunzi, hata uwe shekhe na vilemba. Na imethibiti juzi kafanya tabaruku tu kidogo ya kufundisha kitabu kimoja tu, yale magogo yote ya dunia yanasema tunakitaka hichi kitabu. Kikafundishwe Yemen, kikafundishwe Madina, kikafundishwe Maka. Alafu wewe unapata bahati ya kukaa naye, unacheza, unalala. Tumswalie Mtume. Furaha furaha ya sharifu wetu, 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 furaha furaha Said Bidhi yuko hapa, furaha furaha Said Bidhi tuko naye, furaha furaha ya sharifu wetu, furaha furaha ya sharifu wetu, furaha furaha Islamu furahia, furaha furaha mzee wetu tupo naye, furaha furaha ya sharifu wetu, furaha furaha ya sharifu wetu. Sallu ala nabi, sallu ala rasul, sallu ala alhabib. Naam, sasa kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Said Muhammad bin Sharif Said bin Sharif Abdallah Albidh, kwa heshima na taadhima, Waislamu waliohudhuria katika hadhara hii ya Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa katika Masjidi ya Riyadh wako tayari sasa kukusikiliza na kuomba, na niwaombe wasimamizi tuendelee kwenda kasi tena kwa watoto wetu ili wawe watulivu zaidi kwa ajili ya kumsikiliza mzee wetu. Kwa heshima na taadhima, tafadhal uzungumze na hadhara hii.
Bismillah, alhamdulillah, wa salatullahi wa salamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'du. Kwanza nasikitika sana kusifia sifa kubwa, lakini sistahiki kabisa, hata ikiwa ni mtoto wangu, hata ikiwa marafiki zangu. Lakini nakumbuka hadithi ya mzee wangu Sharif Saidi, aliletewa barua akaandikiwa al-alim al-allama al-arif billah al-Qutb. Alikasirika sana, akachukua barua akaweka mfukoni. Mpaka Sharif Haddad kaambia, Al-Akh Said nani wewe? Kaambia watu wanatezea, wanasifu sifa hata sijui kama mimi sipendi mambo kama haya. Sharif Haddad kaambia, wapenda uzipate sifa hizo, hupendi uzipate? Akaambia napenda. Akaambia sema amina. Basi na mimi nasema amina, kwa nazo sina, lakini nasema amina, Mungu anipe kabla ya kuondoka duniani nizipate. Alimamu Abi Hanifa alipita mahala, mmoja akamwambia, muone yule shekhe yule, ule anaswali siku kucha. Abi Hanifa akamwambia, ameniumiza yule mtu, mimi siswali si usiku kucha, uswali nusu ya usiku tu, nusu nikalala. Leo amesema mbele ya watu naswali usiku kucha, nikitoswali toka umefanya muongo yule mtu. Tangu leo nitaswali usiku kucha, sababu yule mtu asiwe muongo tu. Tangu siku ile akaswali usiku kucha mpaka asubuhi, muda wa miaka 40. Abi Hanifa akiswali ishai, alikiswali mpaka asubuhi muda wa miaka 40.
Yeye sana Sheikh Abdul Qadir Jilani, sana Sheikh Abubakar bin Salim, mabwana wakubwa walikuwa hawalali usiku wala hawakufa. Kuna wengine utakidi mimi nikilala ndo nitaishi, nikitolala nitakufa haraka. Ni uongo, tumeshakueleza jana hayo. Sifa hizo mniombee Mungu, Mungu anipe, lakini sina. Naombea kwa hakika sina, lakini kwa dhana zenu mzuri Mwenyezi Mungu aweza kunipa na aweza kuwapa na nyinyi. Ama sifa kwa tumewapenda tu hapa, iko sababu ya kuwapenda. Mwanza mimi nilikuja zamani nyuma ya miaka 25, lakini niliingia msikitini orodha ngatoa khutba, na bwana mmoja akatualika nyumbani kwake, nikaja tena tukaenda msikiti mwingine wa Takwa tukatoa khutba, na bwana kanialika, na mara nyingine kama ilikieja hivi kama kupita njia tu, lakini kwa siji Mwanza ni Mwanza, naja Mwanza ni njia ya kwenda nitakapo. Malipoanza mpango wa Maulidi, hapo ndio jamaa wakanialika, watu wa riadha wakisimamia na ndugu yetu Sheikh Saleh Haidar Al-Farsi, akaambia uje ni mgeni wangu. Na yeye alipoambia mgeni wangu na mimi nikaja, sababu yeye alikija Mambrui na aila yake yote, akikaa ni kwao, alikuwa hakai ni mgeni, akikaa ni kwao, akiuliza chakula kama hakuna pia akisimama, amekaa na aila yake kwao mpaka watu nyumbani wakasahau wageni sisi au ni wao. Kwa sababu hiyo aliponiambia uje, kisha ndugu zetu kina Idris na Mwalimu Ali wakawa hawatoki Mambrui, kila mwaka wanakuja mara tatu hao. Ikanibidi katika mpango wangu nipange lazima siku hizi niko Mwanza, na kula nikija naona maendeleo zaidi, nazidi kuwa na mahaba zaidi kupapenda. Kwanza ni maulidi. Natumai maulidi ya kwanza hata hapa Kipiani watu kwa hawafiki, sio bwana? Tangu hapa mpaka Kipiani tu hawafiki. Leo msikiti karibu ya kujaa, na leo sikupanda mlima ungalijaa wengi zaidi, lakini kuna watu wengine ni wavivu kupanda, ni wapesi kushuka. Kushuka huwa wapesi sana, lakini kupanda huwa wavivu. Lakini apandaye hupanda, hashuki. Ule Mwarabu mmoja alifundishwa gari Tanga, ule mwenye kumfundisha akamwambia rejeza nyuma gari, akamwambia Mwarabu harejei nyuma, haenda mbele tu. Sitaki kufundisha kurejea nyuma, nifundisha kwenda mbele. Basi na Muislamu harejei nyuma wala hashuki, hupanda tu. Sizungumzi sana sababu yalozungumzwa nimezungumza mimi, lakini nataka kuwafahamisha baadhi ya mambo. Kwanza tushikamane sisi watu wa tarika. Hivi vikundi vilikuweko ni kusaidiana, wataawanu ala albirri wattaqwa. Leo kuna riadha, leo kuna Darul Mustafa, leo kuna Sinai, leo kuna wapi, leo kuna Mandu, leo kuna wapi. Maana yake tusaidiane katika kazi, na miongoni mwa kusaidiana, afanyaye yoyote aijihisi na mwingine anafanya. Ule mmoja alipita, mpenzi wake amesimama kwenye ukingo wa bahari. Ule mpenzi kwa mahaba akajitosa baharini, na ule wa pili naye akajitosa. Akaambia, mbona umejitosa? Akaambia, dhanantuka ana, nilikuwa ulipojitosa nilijiona mimi, sikujitosa kwa umejitosa, ni wewe nimekuona ni mimi, na mimi nikaingia. Na maneno hayo taji Ibn Taymiyyah hasa katika fatwa zake, ndio ana man ahwa wa man ahwa ana nahnu ruhani halalna badana, mimi ni yule nimpendaye na nimpendaye ndiye mimi. Ni ruhu mbili ziko mwili mmoja. Kuna vyombo vya kisasa vya kula 3 in 1, vitu vitatu katika chombo kimoja, na watu watatu waweza kuwa na roho moja wote, mwili mmoja. Na mtu akipendana kwa Mwenyezi Mungu, alama yake hawateti. Ukiona watu wameteta, mmoja alikuwa hampendi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukiona mtu amempenda mtu kisha akagombana naye, mmoja katika wao alikuwa ni mbaya. Lakini ikiwa wote wawili ni wazuri, watapendana tangu duniani mpaka akhira, kwa nasi ya Qur'ani, al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin.
Wale mabui, wale marafiki safi wale kwetu wanaitwa bui. Wale mabui ni ule rafiki ambaye kwamba mapenzi yake yako ndani ya moyo. Siku ya kiyama atakuwa ni maadui wale, ila waliomwogopa Mwenyezi Mungu. Na hii kilima cha mabui, babu yetu Sheikh Salim bin Abdullah Bakathir alipokwenda Unguja, tu Unguja aliwapenda sana yeye na babake Sheikh Abdullah Bakathir. Sheikh Salim kule muonao alikwambia huyu ni bui yangu, huyu bui yangu. Watu wa Unguja wakamuita Sheikh Salim bui na Sheikh Abdullah bui pia. Kwa sababu mpaka leo ukaenda Unguja kule ukutani kwa babu zetu sikia Sheikh Abdullah bui na Salim umesikia na Sheikh Salim bui. Bui ni rafiki ambaye kwamba Kiarabu anaitwa Khalil. Khalil ni yale mapenzi yamekuingia ndani ya mishipa. Uko tayari ufe wewe lakini yeye asigusike. Uko tayari ukose yeye, yeye asikose. Uko tayari kujinyima wewe, yeye asikose. Na visa kama hivi vingi, wakati hautoshi. Kitu nitakachokuambia, tukieleza maulidi yataka wakati mrefu. Tukieleza mambo yote taeleza mambo mengi. Nitaeleza aya aliyosoma Sheikh Awadh. Sheikh Awadh amepata daraja mara hii mfungo 6 ya kuwa ndiye msomaji wa miaka 100. Natumai mmepata nyote watu wa Mwanza.
Sallu ala nabi.
Katika ziara alipata Mardhiu Musa mwanafunzi wetu. Katika maulidi alipata Sheikh Awadh. Na hawakupewa kwa hawa, ni watu mbalimbali wakahukumu kwa mengi yafao kuhukumiwa. Kwa sababu nyinyi mna msomaji wa miaka 100, ni lazima asomee miaka 100 bila kupumzika. Kuanzia leo hesabu mpaka miaka 100 msomaji wenu ni yeye. Maulidi yamekuwa mazuri sana, nyoyo zimetulia sana. Lakini naomba walimu, tukitoa kasida tushirikiane sote. Kuna ugonjwa hata kule kwetu, hii si madrasa yetu, kunyamaza kimya hata kama kasida ijua. Sio madrasa yenu, mtume si wenu. Wale wamsifu nani? Hawakusifiwe mtume wako? Kwani kunyamaza kimya? Ibn Taymiyyah, nikisema Ibn Taymiyyah si kwa mimi namkubali, wale wapotofu huona hakuna mtu mbele kama yeye. Alisema katika majlisi ya dhikri na maulidi, wa amma sukunu kaswatan wa jafaan famadhmumun la khaira fi. Ukajituliza kimya katika maulidi au katika dhikri, kaswa kususua, wa jafaa na kujiepusha hivi, famadhmumu, yatukanwa, lazima utingishike katika maulidi. La khaira fi, mtule hana khairi. Asema nani? Shekhe wa Mawahabi. Shekhe lao asema mtu akitulia katika maulidi hana khairi, ule tingishikao ndio mwenye khairi. Asema Shekhe la Mawahabi, na amesema mengi ya kutufaa sisi. Mmoja alisema wama raahu salafu fasunnatun aidha, jambo watu wema wakaliona wa nyuma laitwa sunna, nalo iko tena bid'a. Ibn Taymiyyah jambo lote salafu wakiliona laitwa sunna ndani ya fatawa zake. Sasa haya maulidi na matari na kasida waliona ni salafu si salafu? Kwa madhhabi Ibn Taymiyyah imekuwa nini? Bid'a ni ipi? Watueleze sasa bid'a. Au waseme shekhe lao ni bid'a. Leo tari imepigiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akitaja Mtume mswalie ndio atakupenda. Ukinyamaza na Mtume hana haja nawe. Ukisikia Mtume ametajwa na ukanyamaza kimya, basi Mtume hakutaki. Ukimswalia hakutaka. Sasa tizama mwenyewe, wamtaka Mtume humtaki? Maulidi alisomewa Mtume, na ule mwanamke alikuwa na hikma. Alipokuja kutaka kupiga tari, alimwambia Mtume, inni nadhartu in rajaaka Allahu saliman ghaniman an adriba ala rasika bidufi, nimeweka nadhiri mimi Mungu akurejeza salama na umepata ghanima, nikupigie juu ya kichwa chako twari. Mtume amemwambia vipi usifanye? In kunti nadharti fafali, ikiwa umefanya, ukiwa umeweka nadhiri fanya. Mtume akainamisha kichwa chake akapigiwa twari na mwanamke kwa muda mrefu sana. Mtume amwambia mtu fanya, mwingine akwambie Usifanye. Haamua mwenyewe. Mtume akamwambia fanya. Wengine mbona kuja Saidina Umari alificha tari yule mwanamke? Hiyo kwanza ni hadithi nyingine, sio hiyo. Na ni kweli mwanamke mwingine alificha tari pamoja Saidina Umar. Mtume akamwambia sheitani akukimbia wewe Umar. Unajua maana yake? Ule mwanamke ni sheitani. Mtume amekwambia fanya, umeogopa Umar wewe? Huo nani mtu huyo? Mtume mwenyewe akwambia fanya. Umar akija unyamaze. Maana yake umemfanya bora nani baina mtume na Umar? Sasa wa nani we? Si kwa kile kitendo cha sheitani. Ule mwanamke una sheitani kichwani mwake. Fanya fanya, hata kaja nani, hata kaja Jibril, fanya. Mwambie Jibril, huyu ndio niliambia kufanya. Mpaka yule alikwambia fanya kwamba usifanye tena, hapo ndio utaacha. Na mtume tutafanya. Ibn Taymiyyah alisema nini? Wa badanu nabii sallallahu alaihi wasallam khairun min almasajidi, mwili mmoja tu wa mtume ni bora kuliko misikiti yote. Sasa ikiwa mwili wa mtume ni bora kuliko msikiti, mtume piga twari katika mwili wake, ukipiga msikitini mwenye kukataza nani? Babu yetu Sayyidi Ahmad al-Badawi Jamalil alipokwenda Nairobi mwaka 1356, kuna bwana mmoja Mahra aitwa Awadh bin Ahmad al-Mahri alimletea barua kumuuliza. Ile barua nilikuwa nayo, lakini nasikitika kuna vitabu vyangu vingi vimeibwa wakati kwa mabadiliko, vingi sana, karibia 4000 imeibiwa. Lakini ile barua nakumbuka, mwenye Badawi akaulizwa kupiga twari msikitini yafaa haifai? Akasema jambo la mubaha yafaa kufanya msikitini na nje, ila lilokatazwa usifanye msikitini. Usifanye msikitini jambo lilokatazwa kufanya msikitini. Na Ibn Taymiyyah, mtamkaribu Ibn Taymiyyah sababu mashekhe wao wajue waenda kinyume na shekhe lao. Alisema wafihi, ndani ya msikiti, tajtamiu almuslimuna indahu lima ahammahum min amri dinihim wa dunyahum. Ndani ya msikiti wakusanyika Waislamu kwenye msikiti, kila jambo muhimu la dini na dunia, kila muhimu la dini na dunia. Mambo yaliyokusanywa kwa haraka na baadhi ya wanafunzi wetu aliyofanya msikitini zaidi ya 140 ndani ya msikiti. Miongoni mwao ni kucheza mahabasha. Walipocheza mahabasha, wajanja walisema vipi? Walikijifundisha vita. Msikiti wa Mtume alikuwa ni mdogo kuliko huu. Watakujifundisha vita na mafarasi na kutamba na kushamba. Wataingia msikitini, watatoka nje masahaba kama wana akili. Nauliza nyinyi, watakujifundisha vita, waende wakajibana, waingie msikitini na mawanja yako? Walikifurahi tu kwa sababu si vita. Ibn Hajar Al-Hafidh, imamu ya aima, alisema wadhalika kula yaum Idi, ni kila siku ya Idi. Je, kila siku ya Idi ni sunna kujifundisha vita? Ikiwa ni hivyo, wafanye wa mawahabi kila siku ya Idi wajifundishe vita, kila siku ya Idi waje msikitini wajifundishe vita, sababu si sunna. Wengine kwamba la, wale ni mahabasha, Mtume aliyoacha, lakini wengine hakuwaruhusu. Je, Uislamu una mahabasha? Una na Waislamu wengine? Muislamu ukifanya lema ni yoyote atakubaliwa, akifanya baya yoyote atakatazwa. Kwa sababu hiyo kuambia hawa ni mahabasha, ati kwani Mtume na mahabasha na Waarabu? Akaambia manake wale mahabasha waliwapokea masahaba kwa uzuri, basi Mtume alikuwa hataki kuudhi, manake Mtume ni politician, achunga ili wale jamaa wastarehe kule, afanye jambo la haramu kwa ajili? Hapana, lafaa afanye yote lafaa, halifai asifanye yote halifai. Tusidanganyeni na ulamai hawa wa kuropokwa, tuangalieni haki iko wapi. Sisi ni Waislamu, aya tulosomewa ile yatosha kuwa ni mawaidha ya ayuhannas, nyinyi watu. Wajua watu ni wale waliotokana na Adam. Ayuhannas kullukum min Adam wa Adamu min at-turabi. Kila aliyotokana na Adam aitwa mtu. Ikiwa hukutokana na Adam, utokana na magorila na mashimbanzi, wewe si mtu. Ikiwa utafuata kina Charles Darwin ukakubali kutoka na manani, Mashimbanzi na magorila, wewe si mtu. Ukikubali kutokana na Adam moja kwa moja, walaqad karramna bani Adam, watoto wa Adam. Umekubali kuwa ni mtoto wa Adam? Basi inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumeumba mume mke, mume mke, lazima kupatikane mume na mke. Na katika sheria ya Kiislamu mume akubali kuwa ni mume na mke akubali kuwa ni mke. Wale tutanganya kwamba wanawake sawa sawa na wanaume, wanaume ndio wenye matatizo, wawapeleka wanawake maofisini, wao hawaingii majikoni. Mwanamke akaenda ofisini, fahali yake jikoni, achinje kuku, asafishe sufuria, ndio sawa. Mwanamke akiingia hedhi mwezi huu, mwezi wa pili mwachie mume aingie hedhi. Mwanamke akizaa mtoto, mwezi wa pili mwachie mwanamume, si usawa? Wenye elimu hasa ya biology wamesema wanaume wamekhalifiana tangu katika X na Y na Y na Y katika chromosome wamekhalifiana. Leo mwanamke ni mwanamke, lakini katika sharia una haki kamili kama mwanamume, lakini ajue kuwa ni mwanamke, asisahau tu. Ukipelekwa ofisini, umepelekwa kwenda kutongozwa, hukupelekwa ni usawa. Ule fahali atakutongoza, nakwambia wazi. Maana katika gazeti ya Saudia imeandikwa kuna ofisi moja twamtaka mwanamke mwili wake mwembamba, matiti yake yamesimama, macho yake yasinzia, aje afanye kazi ya ofisi. Hata kufanya kazi gani? Hebu nauliza, hata kufanya kazi gani huyo? Mwanamke ni ule akubalie kwa mwanamke, si kwa mwanamke hafanye ajabu. Wanawake wafanya adabu. Sayyidatina Aisha kasome habari yake, Sayyidatina Sukena kasome habari yake, Sayyidatina Nafisa kasome habari yake, mpaka Imamu Shafi alikimeogopa Sayyidatina Nafisa. Watu wote wakimeogopa Imamu Shafi, lakini Imamu Shafi alikimeogopa nani? Sayyidatina Nafisa. Akienda kuomba dua kila siku Sayyidatina Nafisa, mpaka siku ya mwisho Imamu Shafi akawa mgonjwa, akaambia Sayyidatina Nafisa, ya binta Rasulillah, naombea Mungu nipone maradhi yangu. Akaambia sikuombei, ha maradhi yako ni safari tayari, tengeneza dhana yako uondoke nawe salama. Imam Shafi alipokufa akasema jeneza yake kwanza isende msikitini, ije kwangu niswalie mimi. Angalia pawa gani kweli waweza kufa Sharif Haddadi au Said Abdul Qadir Sagaf, useme jeneza yake ije kwako kwanza, ije kwako, watasikiliza watu? Said Abdul Qadir Sagaf amekufa, Sharif Haddadi amekufa, useme kwanza jeneza isende msikitini ije kwangu, nani atakusikiliza? Utaonekana una wazimu wewe. Lakini Sayyidatina Nafisa ile jeneza ikenda kwake kabla ya kwenda msikitini na akaiswalia. Wanawake wanaswalia jeneza na ni sunna waswalie kule kule nyumbani baada ya kuoshwa. Lakini wanawake sunna yao ni kulia tu, hawana lingine. Wakimaliza kulia husengenya, basi sunna mbili hufanya wao. Kwanza hulia kisha wakasengenya. Wanawake wenye busara wameka burda, wameka mudharia, wameka la ilaha illallah tahlili. Wanawake wenye busara. Hawa watu wambia hazifai, ni bid'a. Ama kusengenya na kutusiana na kukashifiana katika mazishi ni sunna, ama kuleta la ilaha illallah na kusoma mudharia na nini ni bid'a. Jamani, taka tujue hii bid'a ni vipi? Hiyo bid'a ni vipi? Hatujapata mezani. Tuona mezani yake ni Hawa peke yake, kwa sababu sisi ni wamoja. Tumeomba min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba, mataifa na makabila. Kuna mataifa na makabila. Taifa lile likusanya wengi, kabila lile litokao dogo laitwa kabila. Quraishi ni Shabi, Bani Hashim, Bani Umayya, Bani Makhzumi ni makabila. Basi na kila kabila zote kaida zina kabila 14. Hata kabila yenu muna milango 14. Saba ni mitukufu, saba iko chini. Hata kabila yenu kama hujui kaulize, muna saba watukufu na saba wako chini, wamejificha wale chini, lakini ndio kaida. Sasa maana yake ni litaarafu, mujuane.
Tujuane huu ni nani, huu ni nani, sio litafakharu, mjifakhiriane. Inna akramakum inda Allahi atqakum, anayeogopa Mungu zaidi ndio mtukufu wenu. Ameogopa kidogo ni mtukufu kidogo, asomogopa kabisa si mtukufu kabisa. Hii ndio aya iliyosoma inna Allaha alimun khabir, na hapa nitakomea kwa sababu saa zimekwenda sana. Si maana kuwa mimi nimechoka, mimi sitaki kuchoka, na nikitaka naweza kuchoka. Kuchoka ni kutaka, hakuna kitu kimkulacho kuchoka. Kuchoka ni kutaka, kusinzia ni kutaka. Na nitawapa mfano, hao hawasinziao ikitoka pilau wataamka wote, au ni uongo? Umejalia kumwona mtu usinia pilau yaje akasinzia? Mbona kama mawaidha usinzia? Hawataki mawaidha, wataka watoke ende zao, shetani hawaita nje. Atakao mawaidha hasinzii, kama atakao pilau hasinzii. Wafanyao kazi mabarabarani, ukienda ile miji mikubwa kama Mombasa mpaka Nairobi, kuna vioksi barabarani, kuna watu wanavaa shata za kikopo, wanatata mtaa ndogo ndogo zibatali nini, wamekaa tangu magharibi mpaka alfajiri. Umeona kusinzia? Kwa sababu nini? Ataka pesa. Utamwona traffic amesimama barabarani tangu baada ya saa 1 asubuhi, saa 1 usiku mpaka asubuhi, hasinzi. Gari ikipita ameisimamisha, sababu akisinzia kazi yake itaharibika. Sasa wewe usinziao maana yake nani? Hamuoni hao? Hebu safiri hivi sasa kutoka Mwanza uende zako mpakani, utakuta na road block ngapi? Ukipiga taa utamwona uko tayari ameamka halali, kwa sababu akilala na mambo yatalala. Na wewe ukilala msikitini mangapi utayakosa? Rehema ikiteremka ya kutafuta wewe haikuna. Mmoja alikisinzia, naye shekhe mkubwa. Ule shekhe mwenyeji akasema hapa tunaye fulani tule. Kumbe ule amesinzia. Katika kusinzia kwake ameona kumeibwa mahala atafuta mwizi kule kule msikitini. Sasa watu wote wamlekeza yeye, mwizi ni yule shekhe, mwizi. Sasa bwana akamgusa, shekhe ni wewe. Amwambia shekhe ni wewe, maana yake utoke inuke utafanya nini? Utoe khutba. Wallahi si mimi, mimi ni mgeni hata sijui kama. Kumbe ni wewe utoe khutba. Ile kwamba shekhe ni wewe, wallahi si mimi, mimi hata sijui kama mimi ni mgeni. Sikuwa ni yeye ni mwivi, lakini uko ndani ya usingizi. Alhamdulillah, maulidi mazuri, nyoyo mzuri. Mtuombee Mungu kesho twenda safari. Mimi narudi nenda Nairobi, kuna maulidi mawili, Voi kuna maulidi mawili, kisha nende Mombasa, kisha nirudi tena Voi, kisha nirudi tena Mombasa, na maulidi karibu ya 20 mpaka kumalizika mfungo 7. Na ndugu zangu, watoto wangu waenda Kongo, wana maulidi, na kuna tena na kuna tena. Katika ajabu ya tarikhi yangu, hakuna mtu aweza kufuata safari yangu mpaka mwisho. Hata hao nifuatao hunikimbia njiani. Hajapatikana tangu mwanzo mpaka mwisho kunifuata. Wale nifuata mwanzo tu kutoka Dodoma mpaka Masange na Arusha, wamelala siku 10 nyumbani wapumzika. Hapa wamenifuata kutoka Mambrui tu mpaka hapa Tabani, hata kafike nyumbani akalale. Nini? Ni kutaka na kutotaka. Ukiwa hutaki, kwa sababu hiyo tutakeni kuamka, tutakeni kuchemka, tutakeni na umoja. Mwisho wa maneno yangu, nawaomba ndugu zangu wa tarika, mashekhe wa tarika mbalimbali, muwe wamoja katika lengo, mukhalifiane katika kupanga. Huyu na madrasa yake, huyu na chama chake, lakini wakati wa umoja muwe wamoja nyote, mpaka mtu asitambue huyu ni nani, huyu ni nani. Leo hapa tuko Riadha, pana tarikhi mrefu sana. Wengi sana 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 walisema hakujengeki msikiti juu ya mlima. Hiyo sana imenena mara 4. Mwito umejengeka.
Na msikiti umejengwa kiajabu, hakuja pesa kutoka nje, shatujue. Siri yote naijua mimi hapa. Ni mtu mwenyewe binafsi asaidie. Upande wetu kuna msaada, upande wa hapa kuna msaada, upande wa, lakini ni hivyo hivyo, kupata shilingi huku, kupata sumni huku, mpaka msikiti umejengwa. Ulipokuwa tayari umekuwa wale waliojenga, kile Mwalimu Idrisa na Mwalimu Ali hawafai tena, si msikiti wao, waondolewe haraka. Jamani, wamejenga msikiti juu ya mlima peke yao, hawakumbana mtu. Msikiti uondolewe, makanisa yabakie vile vile. Hawana kelele katika makanisa, mabaa yaendelee vile vile, lakini msikiti uendelee. Na kwa hivyo wapewe wao. Chakula kimepika kimekuwa tayari, wapewe wao. Nitatolea hadithi moja ya mwisho ya kufurahisha, tumalize maneno yetu. Bwana mmoja alikuwa na ugonjwa wa kutungia madirishani usiku. Na huu ni ugonjwa huwapata wengi, watu wakilala kupata madirishani kutizama hufanya nini. Huyo bwana akaona ugonjwa na wako hao hapa wako pia kasirikani ndio huyo huyo. Anapenda kutungia madirishani, huona raha kuona watu chumbani hufanya nini. Sasa huyu bwana akaenda akamtungulia mmoja mwenye hikma. Ule bwana akamuona na mwenye akifanya ibada. Alipomwona akamwambia, ya Rabbi, nakuomba unipe shilingi 1000, sio 1000 ya Tanzania, ni 1000 ya juu kule, kama ukitaka kufanya hata usifanye Kenya, fanya ya Oman au Saudia. Unipate shilingi 1000, tena isipungue moja. Ya Rabbi, ikipungua moja sitaki, nitakurejezea mwenyewe. Ule bwana atungia na alikuwa ni Myahudi, akasema huyu ni mkweli, tukimpa ikipungua moja atarejeza. Akaenda akamtukulia 999 akamletea, akazitumeza katika dirisha. Ule bwana akahesabu mara kwanza, mara ya pili, mara tatu ni 999. Akamwambia, ya Rabbi, umenipa 999, moja haikushindi, hutonipa leo, utanipa siku nyingine, kwa sababu hizi 999 natia mfukoni. Ule bwana, mmezikosa pesa zangu. Akaja mlangoni, bwana, zile pesa ni zangu. Akaambia, sikukuomba wewe, nimeomba Mola wangu, kwa sababu alionipa Mola wangu, kama nimekuomba wewe ni zako. Ni mimi. Kaambia sija, nitakwenda kushtaki. Mpaka nishtaki. Akaenda kumshtaki kadhi, kadhi kaambia kamlete mgomvi wako. Akaambia twende. Kaambia mimi kaida yangu huvaa juba na huvaa na kilemba, leo sina, nitakwenda vipi kwa kadhi? Akaambia nitakuletea pesa, nimezikosa. Zilikuwa shilingi 1000 zamani nyingi sana. Maana wakati mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo, nimeondoka Mombasa mpaka Kampala kwa shilingi 36. Ha, shilingi 1000 ni ngapi? Mombasa mpaka Kampala shilingi 36. Mama yangu ameniambia ameondoka Lamu mpaka Unguja kwa meli kwa shilingi 5 kwenda kumwangalia babu yake. Lamu mpaka Unguja kwa shilingi 5, hafanya hesabu 1000 wangapi? Baba yangu walipokwenda hija na mwenye Badawi, gharama zao zote mpaka kurudi walitumia shilingi 798 pamoja na chakula na gharama ya safari. Hazijatimia 1000 kwa watu wawili. Umalizika haraka yako. Basi ule bwana akamletea, akamwambia kanzu yangu pia imechafuka, akamletea kanzu. Akamwambia sina cha kupanda. Ule bwana senti aona amezikosa, akamletea farasi. Wakaenda kwa kadhi. Ule bwana akamwambia kadhi, usisikize Mayahudi, Mayahudi warongo, innal yahuda la qaumun buhtu. Hii kanzu nilovaa atasema ni yake, ni yangu. Na hili juba atasema ni lake, ni langu. Kilemba atasema chake, ni changu. Ule farasi nilopanda pia atasema ni wangu. Kadhi kamba toka toka toka, wewe salala kula kitu chako wewe matata. Alipotoka Myahudi akawahulia sasa, amekaa mahala analia. Ule bwana akamwambia, ukitubia na ukisilimu nitakurejezea zote, ukitosilimu ni ghanima yangu, huzipati tena. Ule bwana akaamua akasilimu, na akaenda kwa ule shekhe akasoma, akawa walii ule Myahudi, akarejezewa pesa zake, akarejezewa farasi yake na nguo zake. Hapa mimi nitakoma na kuwashukuru watu wa Mwanza na ndugu zetu, na salamu zangu za watu wa Kigoma. Hatukugoma kwenda Kigoma, hatukugoma, lakini ni dhurufu. Sababu Kigoma tulipewa heshima daraja ya mwisho, kuja gari 24 kutupokea kilomita 15 nje, na gari moja kafungulia watu, hata mimi kafikiri labda mimi ndiye Kikwete au ndio nane, lakini kumbe ni heshima.
Mpaka wale ndugu zetu wa Kristo, pelekeni pole pole Sharifu, tutaka tumuone. Nani nitakuonekana? Sina pesa, sina chochote, lakini wakanipa heshima kubwa. Safari kama ile sijasahau, na niko tayari kwenda, kwa sababu sisi tutafuta kazi, hatutafuti pesa. Mimi sisafiri kwa pesa kabisa, wala sina pesa, lakini nitakapo nenda, nikipata ishara kwa Mwenyezi Mungu ninende. Ikiwa ni kwa pesa siwezi kuondosha gari Nairobi kuja hapa kwenda na kurudi, na huku nitoka maulidini, na huku nitoka kwenye ziara, na huku natoka labda karibu milioni ngapi tangu mfungo Ramadhani mpaka leo. Sijui sekretari wangu atapa hesabu kuanzia Ramadhani mpaka leo nimetumia milioni ngapi. Sina shamba, sina nyumba, sina chochote, pesa zangu ni hizi hapa mfukoni. Ukinibia zote sina safari tena mimi. Ukitaka kunifunga chukua pesa zangu zote basi. Lakini nenda na Mungu ananisahilishia, na nikienda watu wanafurahika na wanatupokea kwa heshima. Tuwashukuru sana, Mungu awabarikie, muishi salama salimini, mukamatane hivyo hivyo. Mmekuja na zafa, tumefurahika, japo mmeshindwa na watu wa London. Hiyo tambi ya wazi. Watu wa London ilikuja 70, na London nauli yake ni 600,000 ya Tanzania kwa mtu mmoja, na ule mtu mmoja itawaleta nyuta watu wa Kigoma. Lakini na nyinyi mmeshinda kwa sababu mmekuja kwa ghera na mahaba. Kwa sababu hiyo kubalini watu wa London wameshinda na nyinyi mmeshinda vile vile. Msikataeni kushindwa. Asokubali kushindwa si mshindani. Basi hapa tutasoma dua na kila mmoja ahudhurishe nia yake, na kuwashukuru Riadha ambayo kama andiko jina la Riadha Alhabali Badawi kwamba fakam biqa'in biha bismi riyadhi alat masajid izdaharat tuli nufusa shifa. Alipojenga msikiti wa Mbrui akasema makawanda mangapi, ardhi ngapi zimezagaa kwa kujenga msikiti kwa jina la Riadha. Riadha zile zinaleta kupona, ni dawa ya ugonjwa wa ujinga. Lakini riadha iwe ni riadha. Mwenyewe Al-Habshi alipoandika riadha msikiti wake alipendelea Riyadhul Janna, mabustani ya janna. Kama hakuna janna hapa badilisheni jina, kama janna iko libakisheni jina. Jina lenyewe ni kufanya kazi, wafanye kazi waongozi. Kwanza kuswaliwe vipindi vyote. Ikiwa kuna swala moja haiswaliwi basi itakuwa si riadha tena. Alfajiri ni ngumu, waweko watu walale waswalishe alfajiri. Si lazima uswali wewe, lakini iswaliwe alfajiri. Na ukiweza kuswali wewe, ikiwa hali ni ya hatari usije kuswali. Usiwe majambazi ukakuvamia ukasema riadha imenivamia. Lakini ikiwa waweza kuja uje, na waweza kuja aje, na darasa na mawaidha, na msimame imara, sababu mawahabi kazi yao ni kuvamia misikiti. Mpaka sasa wamevamia misikiti 30, na hivi sasa kuna makesi kadha kadha ya kuvamia misikiti. Msikiti ni wenu, mtu amiliki. Serikali zetu za Afrika Mashariki yamruhusu mtu kumiliki nyumba zake na kumiliki mahala pa ibada, au sivyo? Afrika Mashariki yote mtu aweza kumiliki nyumba ya ibada yake ikawa ni yake mwenyewe, naweza kumiliki miliki zake. Sasa kwa nini kutungilia? Hutaki jenga wako, wa watu wachie wenyewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.